Yes, asante sana na jioni hii hapa basi moja kwa moja tuanzia pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Rais Putin ametishia kuyashambulia majengo ya kufanyia maamuzi ya Ukraini kwa makombora mapya. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametishia kuyashambulia majengo ya kufanyia maamuzi ya Kiev baada ya msululu wa mashambulizi makubwa siku ya jana usiku. Amezungumza kwa mara ya kwanza akiwa katika mkutano wa kilele nchini Kazakhstan na kusema kwamba majengo ya kufanya maamuzi yanaweza kulengwa kwa makombora mapya ya balistiki ambayo Urusi imeyatumia kushambulia katika mji wa Dnipropetrovsk wa Ukraini wiki iliyopita. Rais huyo pia amesema Urusi imeshambulia Ukraini kwa makombora 90 pamoja na ndege zisizokuwa na rubani 100 usiku kucha kujibu mashambulizi ya Ukraini kwa kutumia silaha za Uingereza pamoja na Marekani wiki iliyopita. Tumefanya mashambulizi makubwa, amesema na kuongeza kuwa vituo 17 vya kijeshi katika eneo la Ukraini vimepigwa. Amesema Urusi imerusha makombora takriban 100 na ndege zisizokuwa na rubani 466 kwenda Ukraini katika siku mbili zilizopita. Zaidi ya watu takriban milioni 1 nchini Ukraini hawana umeme baada ya Urusi kushambulia mitambo ya umeme ya nchi hiyo katika maeneo kadhaa. Mexico. Rais wa Mexico amepingana na madai ya Bwana Trump. Rais wa Mexico Claudia ambaye anaonekana kupingana na madai ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kwamba wawili hao wamefikia makubaliano ya kuzuia wahamiaji kwenda katika mpaka wa Marekani. Baada ya mazungumzo ya simu siku ya Jumatano, Trump alichapisha taarifa katika mtandao wa kijamii akisema kwamba amekubali kusitisha uhamiaji kupitia nchini Mexico kuingia Marekani na kufunga mpaka wetu wa kusini. Rais huyo amejibu haraka kwamba msimamo wa Mexico sio kufunga mipaka bali ni kushughulikia suala la uhamiaji huku akiheshimu haki za binadamu. Siku ya Jumatatu, Trump aliwashtua washirika wa kibiashara wa Marekani kwamba atakapochukua tu madaraka Januari mwaka ujao ataongeza ushuru kwa takriban asilimia 25 kwa bidhaa ambazo zinatoka nchini Mexico pamoja na Canada na ushuru wa asilimia 10 kwa bidhaa kutoka China. Amesema ushuru huo kwa Mexico pamoja na Canada utaondolewa mara tu uhamiaji haramu pamoja na usafirishaji wa dawa za kulevya kwenda Marekani utakapokoma. Kuhusu China, imesema kwamba ushuru huo utabaki hadi itakapokubaliana na ulanguzi wa dawa za kulevya aina ya fentanyl. Wanasema rais huyo aliapa siku ya Jumatano kulipiza kisasi iwapo Marekani itaanzisha vita vya kibiashara. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, pia tunaambiwa kwamba wateule katika baraza la mawaziri la Trump wametishiwa maisha. Wateule kadhaa katika baraza la mawaziri la Donald Trump pamoja na wateule katika timu yake ya ikulu wamekuwa wakilengwa kwa vitisho vya mabomu. FBI imesema kwamba inafahamu kuhusu vitisho vya mabomu kupitia simu za uongo, vitisho hivyo ambavyo vimetolewa kwa takribani watu 9, anakwambia waliochaguliwa na Trump kuongoza idara ya ulinzi, makazi, kilimo pamoja na kazi pamoja na ubalozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa miongoni mwa wengine. Polisi wanachunguza matukio hayo ambayo yametokea siku ya Jumanne usiku na siku ya Jumatano. Karoline Leavitt, msemaji katika timu ya mpito ya Trump, amesema kwamba walioteuliwa na Trump walilengwa na vitisho pamoja na vurugu juu ya maisha yao na wale ambao wanaishi nao. Si Leavitt wala FBI waliwatambua wahusika kwa majina mpaka sasa. Vyombo vya usalama vinasema kwamba Trump ambaye alinusurika katika majaribio mawili ya kuuawa wakati wa kampeni yake hakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepokea simu hizo za uongo. Na mpenzi mtazamaji, kule China tunaambiwa kampuni ya China imeomba radhi kwa kuuza taulo fupi za kike. Makampuni makubwa ya utengenezaji wa taulo za kike pedi nchini China yamelazimika kuomba radhi baada ya kushutumiwa kuuza taulo za kike ambazo ni fupi kuliko zilivyotangazwa. Wanasema hilo linakuja huku kukiwa na dhoruba ya hasara baada ya video katika mitandao ya kijamii kuonyesha wanawake wa China wakipima urefu wa pedi hizo na kuonyesha kwamba wamekosa kile ambacho kimeelezwa katika vifungashio hivyo. Katika mojawapo ya video ambayo imechapishwa tarehe 3 mwezi wa Novemba, mtumiaji katika jukwaa la mitandao ya kijamii la China aligundua plastiki 9 za pedi na kuzipima Na kuonesha kuwa zote zinapungukiwa urefu uliotajwa katika vifungashio hivyo. Ufichuzi huo wa hivi karibuni umezuia ukosoaji mkubwa, watumiaji wakiwashutumu watengenezaji pedi kwa udanganyifu mkubwa. Uchunguzi wa zaidi ya pedi 20 tofauti umefanywa na chombo cha habari cha China The Paper kiligundua kuwa karibia 90% ya bidhaa hizo ni fupi kwa angalau 10% tofauti na inavyoelezwa katika kifungashio hicho. Kufuatia wimbi la malalamiko, viongozi wa serikali wamesema kwamba wanarekebisha urefu wa pedi kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Pedi hizo bidhaa ambazo zinatumika zaidi kati ya bidhaa za usafi kwa wanawake nchini China, ambapo soko la bidhaa hizo lina thamani ya dola za Kimarekani takriban bilioni 13. Katika upande wetu wa Afrika, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mbabe wa zamani wa kivita nchini Liberia amefariki dunia. Aliyekuwa mbabe wa kivita wa Liberia na Seneta Prince Johnson amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 72. Chanzo kamili cha kifo chake bado hakijajulikana, lakini inasemekana alifariki katika kituo kimoja cha afya mapema siku leo. Prince Johnson alikuwa muhimu katika vita viwili vya wenyewe kwa wenyewe kati ya mwaka 1989 mpaka 2003. Mbabe huyo wa vita aliogopwa sana, video ikimwonyesha huku wapiganaji wake wakimtesa rais wa zamani Samuel Doe hadi kufa mnamo mwaka 1990. Alifichua kiwango cha ushiriki wake katika vita vya kwanza vya wenyewe kwa wenyewe nchini Liberia. Baada ya kuishi uhamishoni nchini Nigeria kwa miaka kadhaa, Johnson alirejea Liberia mwaka 2004 na kufuata malengo yake ya kisiasa. Baadaye alikuwa ni seneta mwenye ushawishi mkubwa katika kaunti yake ya Nimba yenye kura nyingi. Alichukua jukumu kubwa katika uchaguzi wa rais aliye madarakani Joseph Boakai, wakati nchi bado inapambana na mauaji ya takribani watu 250,000 wakati wa vita viwili vya wenyewe kwa wenyewe. Kifo cha Johnson kinaweza kuibua mijadala kuhusu urithi ambao ameuacha hapo nyuma. Na katika michezo na burudani tunaambiwa kwamba Mbappe anahitaji upendo pamoja na usaidizi baada ya Real Madrid kupoteza kwa Liverpool. Kocha wa Real Madrid Carlos anaamini kuwa mshambuliaji wake Mfaransa Mbappe anahitaji upendo na usaidizi baada ya kutofunga bao katika klabu yake ya Spain kwenye ligi ya mabingwa ya UEFA. Mchezaji wa zamani wa Paris Mbappe anatarajia uhamisho wake kwenda Real Madrid hatimaye ungemalizika kusubiri kwake kushinda ligi ya mabingwa, lakini siku ya Jumatano ilikuwa ni mbali sana baada ya kichapo cha 2-0 kutoka kwa Liverpool kilichowacha mabingwa hao watetezi katika hatari ya kuondolewa kutoka katika mashindano makubwa ya klabu ya Europa katika hatua ya kwanza. Iwapo Madrid watatoka mapema, Mbappe atauanza msimu wa Jumatano huko Anfield kuwa ni siku ya mashaka ambapo alikosa mkwaju wa penalti ambapo ungesawazishwa bao la Liverpool.